Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa sababu leo tena yeye ndo akafanya mpaka sasa hivi mimi niko hapa. Nashukuru ndugu zangu kwa muda wote ambao walikuwa wakishughulikia kufahamu niko wapi na naendelea vipi. Nashukuru pia taasisi za haki za binadamu, Tanzania Human Rights Defender Coalition na Legal Human Rights Centers. Nashukuru sana kwa sababu pia wenyewe wamekuwa wakipambana kujua kipi gani kinachoendelea kuhusu mimi. Nimepata hizo taarifa ingawa nilikuwa huko ndani. Pia nashukuru taasisi yetu ya Mtandao wa Wanafunzi Tanzania kwa sababu pia na wenyewe viongozi wenzangu wamekuwa wakishughulikia kujua kwamba mimi niko wapi na naendeleaje huko. Kwa mjumla siwezi nikazungumza zaidi kwa sababu mentally mimi sipo vizuri, kwa sababu sipo vizuri mentally, yani sijapata muda wa kutulia. Kama ambavyo mnafahamu kwamba jana ndio nimepata dhamana, nilikuwa katika mahabusu magereza ya Iringa huko siku kama tatu hivi. Pia nashukuru maafisa polisi gereza la Iringa, muda ambao nilikuwa nakaa kusubiria dhamana walikuwa naishi na mimi vizuri kuhakikisha kwamba naenda kujua hatima yangu ya dhamana Iringa. Nashukuru sana. So kwa muda ambao nilikuwa hapa, pia nashukuru mawakili wangu Jebra Kambole, nashukuru sana kwa sababu yeye ndo alipambana kunifuata huko kushirikiana na Tanzania Human Rights Defender Coalitions, Mr. Ole Ngurumo, namshukuru sana, Mungu ambariki. Onesmo, Mr. Onesmo Ngurumo, namshukuru, Mungu ambariki sana. Wakanifuata huko Iringa kupambana ili niweze kupata dhamana na Mr. Charles Luoga wa Iringa. Nashukuru pia wadhamini wangu wa Iringa kwa sababu Iringa mimi sina ndugu.
Sisi pamoja na wadau wenzetu tuliokuwa tunapigania haki za Bwana Nondo, kwanza tunashukuru sana kumwona ametoka akiwa hai na salama kiasi, lakini tuwashukuru wote nyinyi waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele na Watanzania wote kwa ujumla kwa kupiga kelele kuhusu swala la Bwana Nondo. Nadhani kama alivyokwisha sema yeye mwenyewe, ana mambo mengi ambayo angependa kueleza umma baada ya yeye kukaa vizuri. Kwa sasa hivi tunachokijikita zaidi ni afya yake, tuweze kujua yukoje kiafya, na mtakumbuka kwamba amekaa muda mrefu sana katika mazingira ambayo hayakujulikana. Kwa hiyo tutahitaji kwanza aweze kukaa vizuri kisaikolojia, kiafya, ndipo ataweza kuja kuzungumza na Watanzania ambao wengi walikuwa na shauku kujua yeye anasemaje kuhusiana na swala hili linalomkumba. Kesi zetu zinaendelea. Ile kesi ya hapa Dar es Salaam tutakutana tena tarehe 4 mahakamani, na hii ya Iringa watakutana tarehe 14. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio hali ya Bwana Nondo.
Kuna ishu ya barua ya chuo kwamba ulipewa onyo mara mbili. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana yani kisheria wameweza kukupa suspension kwamba mpaka kesi yako iishe. Hilo likoje?
Barua mimi naiona mitandaoni, nimeonyeshwa hapa, maki mimi sina simu. Unaona, sina simu, sina chochote hapa. Unaona, niko hivi hivi, sina simu, sina mawasiliano yote. Kwa hiyo naona pita pita mtandaoni hapa, kuna mtu alikuwa ananionyesha hapa, nikawa naiona na nimepata taarifa, kuna mtu amepata taarifa hapa kwamba tayari ishathibitishwa huko chuo kwamba ni yenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kulisemea hili kwa sababu mimi bado sijapewa barua. Kwa hiyo.
Ni kweli kwamba mwanafunzi huyo Abdul Omari Mahmud ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesimamishwa masomo na mamlaka au utawala wa chuo, na sababu ya kusimamishwa masomo ni kufuatana na kanuni za chuo za wanafunzi, yani tunaita student bylaws, ambazo zina sema kwamba au zinahitaji kama mwanafunzi anafikishwa kwenye vyombo vya sheria mahakamani kwa tuhuma za tuhuma zozote akafikishwa mahakamani, basi inabidi asimamishwe masomo mpaka hapo kesi yake itakapomalizika, na kama endapo ataonekana kuwa hana hatia basi atarudishwa masomoni. Lakini kwa kipindi hicho ambacho bado yuko katika kesi ya mahakama, basi anakosa hiyo sifa ya kuendelea kuwa mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo ni kweli hilo limefanyika kwa huyu mwanafunzi na amepelekewa taarifa, lakini hatukutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii.
Mlimpelekea lini Prof, labda kwa faida ya mtazamaji?
Ni siku chache, nadhani ni katika wiki hii, itakuwa ni jana nadhani, kama barua imemfikia basi itakuwa ni jana.
Yeah. Na bylaws koje kwamba ni akiwa na kesi ya jinai au ni kesi ya aina yoyote mtu nani mwanafunzi akionewa anasimamishwa chuo?
Ni kesi za jinai hasa hasa zinazohusiana na jinai,